Hongera kweli.
Asante bro. Kwa nini naongea hivyo? Bro, mimi nimezaliwa na mwanamke. Umeelewa? Mwanamke ni nembo kwenye maisha yangu. Sawa? Alafu mi huyo mwanamke nilimzika aliyenizaa mimi. Waliobaki wote ni mama zangu mimi. Unapomzalilisha mwanamke bro, unatekenya mahakama akili yangu, unasigina zile mboni za macho yangu, na kidonda afu na kichoma. Mwanamke ndio maisha yetu, mwanamke ndio nembo. Tanzania haiwi bila mwanamke. Umeelewa? Unapomzungumzia mwanamke unamzungumzia mama. Ndio maana nimesema hivi, huyu mtoto bifu lihamishie kwangu, sio kwa mwanamke, sio kwa huyu bibi aliyemzidi umri, alafu ni mama. Mama bro, mama bro mbaya akiwa mzima unapokuwa naye.
Pole sana mama.
Asante. Mama anakuwa mbaya akiwa mzima, lakini the end of the day akienda chini kwenye udongo, mama anauma.
Haya, leo tena tuko na bibi hapa na kama tunavyomuona katulia mwenyewe kwenye kochi lake zuri, kochi la toka miaka hiyo anaanza maisha mpaka leo hii yuko nayo. Kwa hiyo ndo bibi yetu huyu, na tulikuwa namfahamu kutokana na mambo ambayo ilikuwa yanatokea kwamba hatafunga ndoa na Shine kijana miaka 27, lakini mambo yamekuwa tofauti na alisema kabisa kwamba hiyo ni sio ukweli, ni kiki. Lakini leo atajibu vitu vingi sana kutokana na Shine alishasema kuna mambo mengi hapa aliongea, akathibitisha kabisa kwamba bwana yeye ameshai kulala naye. Ehe, sasa bibi imemumwa sana na imechukua jukumu mpaka ameenda polisi kuchukua arabi, na hapa alipo hana arabi mkononi, kwa muda wote anaweza kumkamata Shine au kwenda kumkamata na kumpeleka polisi. Atatuambia ilikuwaje na alijisikiaje mpaka akaamua kwenda huko, kwa sababu alikuwa na mwisho alikuwa anaishia tu kumuonya tu hivi na hivi. Bibi, sasa hivi
Safi za kazi.
zatoka wiki iliyopita.
Nzuri.
Haya sasa. Ehe, mambo yanaendaje sasa? Hebu tuambie.
Yani mambo kwa kweli yanaenda vizuri, yanaenda vibaya. Ubaya wake ni hivi, jinsi anavyonitangazia Shine sijapenda, kwa sababu yeye alikuja mwenyewe na miguu yake miwili kuja kuniomba mimi tufanye kazi, lakini sasa imekuwa sio kazi hii, sasa imekuwa ni kashfa, sababu yeye nimemwambia aje aniombe msamaha kwa hiki anachonifanyia. Hawezi kunitangazia vibaya mimi mtu mzima, mimi ni rika ya mama yake au bibi yake, lakini yeye anadai kwamba siombe msamaha wala nini. Yule mimi mwanamke wangu kweli anadai kwamba amelala na mimi kitanda kimoja.
Yaani mmefanya tendo la ndoa.
Ehe. Kwa hiyo kama yeye anathibitisha kweli mimi nimefanya tendo la ndoa na yeye, yeye anataka tu kiki. Yeye anachotaka kiki, wala sio vingine. Na kama tumelala wote, mimi nakataa. Naomba twende msikiti wowote au kanisa lolote. Yaani tutaenda pale, tutashika msahafu, tutashika Biblia, kwa sababu mimi ni Muislamu.
Kwa hiyo ni Muislamu. Mara kwanza ulisema ni Mkristo.
Mimi nilisema Mkristo kwa sababu ile kiki yake yeye. Umenielewa eh? Mimi naitwa Zainabu. Mimi sio Yusta, mimi naitwa Zainabu. Lakini sasa yeye kang'ang'ania mimi yule mwanamke wangu kweli, mpaka na hicho kijana mke chake kinaongea kwamba oh, amuombe msamaha kivipi? Kama walilianza watu wawili basi walimaliza watu wawili, hamna mtu kwenda kuomba msamaha hapa. Yeye asije kuniomba mimi msamaha kama anavyodai yeye mwenyewe, lakini mimi namwachia Mwenyezi Mungu.
Na hiyo arabi uliochukua?
Alabi niliochukua nimechukua kwamba sitaki Shine namkanya leo hii aache. Kama kazi nilomfanyia yeye hajanilipa chochote, basi atanilipia Mungu. Na yeye anadai kwamba mimi sio msanii, mimi msanii. Ma hiyo yeye alikuwa anasema aonyeshe, sijui labda hii hapa. Hii nimecheza mimi Bikibuyu humu nikiwa kama main character. Nimecheza na Mzee Msisili. Hii hapa.
Yeye anadai kwamba mimi sio msanii, mimi ni msanii, na wengi niliwatajia. Kuna nafsi saba watu wameingia kwenye nini, wameona kweli mimi, wameona kwamba huyu bibi kweli ni msanii. Yeye anadai kwamba mimi sio msanii. Lakini yote mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Mimi nitalia kilio changu na Mungu, kwa sababu hii kazi sio nimeanza kwake yeye. Mimi sanaa hajanifunza yeye. Sanaa mimi na viongozi wangu walionifunza sanaa, na hapa nilipo pia niko safarini vile vile, na ndio maana nimechukua tu Arabi nikae nayo. Yeye akiendelea na haya mambo sitompeleka mimi mbele za sheria. Kuna watu watakaompeleka. Mimi labda ninaweza nikasafiri kenda zangu kufanya kazi. Kwa hiyo namuomba Shine, namuomba.
Watu wanafika mbali wanasema bwana ni kama drama inaendelea, wamewachoka sasa hivi.
Yani unavyoongea wewe, mimi simu zinazopigwa kibao. Wananiambia bibi, kwa nini umchukulie hatua huyu mtoto mdogo tu kwako huyu? Unaweza ukamzaa hata umesimama. Kwa nini anakudhalilisha namna hii? Yani hapa inaona kwamba yani kama mnaendeleza vile, kwa nini usimpeleke sehemu ya sheria mkaimaliza hili tatizo? Na ndio maana nikaenda polisi. Yule mama yule ambapo alomfanya yeye kwamba sijui jirani anichambe mimi, nimekutana naye jana polisi, na kama akibisha amfuate yule mama aende akamuulize kanikuta niko wapi. Sio kwamba nasema tu niko nimekutana naye yule mama.
Kwani wewe huyo mama ulimfahamu huyo jirani?
Mimi sijamfahamu, ila yeye ndio alionifahamu. Yeye kaniangalia akaa anacheka akasema, sijui nafananisha kama ndio wewe, wewe ndio mke wa Shine. Nikamjibu unasemaje? Ah, mimi ndio jirani yako. Mimi ndio jirani yako nilokuwa nakuchamba kwamba hizo hela.
Na yeye alikuwa anajua kweli ni mke wake, mke wa Shine.
Mimi sijui kama alikuwa anajua, sielewi, lakini yeye jinsi alivyoniambia akanambia da, pole sana, lakini kazi kama hizi ni ngumu sana. Mimi nimejitokeza tu kukuchamba wewe, sio kwamba nimepewa hela. Labda hela walikuwa wanatoa wale waandishi wa habari kunipa tu nauli, lakini mimi nilijua kabisa, kwa sababu wewe mimi nakuonaga kwenye movie na kuona kwenye tamthilia na kuona, nilijua tu huyu mama yuko kazini, lakini imefikia mpaka kuja kutukana hivi. Ah, huyu mtoto kweli hana adabu, hana adabu kabisa yani. Kwa hiyo Shine kama alikuja na miguu miwili hapa nyumbani kwangu kuja kuniomba, basi inshallah mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye atakaolipa. Siwezi kusumbuka na yeye kuonekana mitandaoni kwa hiki kipumbavu alichokianzisha yeye. Maanake huu ni ujinga sasa. Umenielewa? Huu ni ujinga. Yeye mwenyewe ndiye ameshindwa. Unanifanyisha kazi mimi au nilipi? Unategemea mimi nifanye nini? Nitaishia njiani kwa sababu malipo hamna. Sasa yeye akiona kwamba mimi eti nimemvurugia, kajivuruga mwenyewe.
Kumbe bibi mkubwa ni mtu wa Mtwara eh?
Mimi mtu wa Mtwara. Mimi mtu wa Mtwara.
Makonde.
Mimi Makonde. Sasa achezee hii rangi, achezee huu mtandao, achezee hii movie. Atakuja kunipa jibu baadaye.
Kuna kauli moja hivi uliongea kabla sijawasha kamera hapa na kuwasha maiki. Ulisema unaweza ukaenda huko Mtwara, ukienda huko Mtwara ukirudi shughuli atayoipata ni cha tema mkuni. Atafunga ndoa za usiku.
Kwa sababu yeye anavyotaka, anataka tuende kwingine sasa. Sio kihivi, kwa sababu yeye kuniomba msamaha hataki, basi akae kimya. Kwa nini azidi kunichafua mimi? Mimi kwani nilivyosema niliwaomba Watanzania. Mimi yeye sijamchafua, nilimwambia huyu mtoto alikuwa anataka kiki ya mziki wake, ubaya uko wapi? Atoe basi huo mziki. Kumbe yeye anataka nini?
Anataka ndoa za usiku hizi.
Labda
Hiyo ndoa ya usiku ni aina gani? Hebu tuelekeze kidogo.
wewe acha tu.
Hii inajua management. Hii inajua management.
Unajua wewe hapo kiongozi, si ndio hivyo?
Hii inajua management, sio mama. Inajua management. Kwa sababu inafika kipindi naonekana hata mimi nina makosa.
Sogea kidogo hivi.
Umesikia? Inafika kipindi naonekana mimi ndo nina makosa pia. Umeelewa?
Mpaka jana mimi mama ananipigia mimi simu usiku. Umeelewa? Masuala ya mambo ya sijui polisi tena kwamba kaenda polisi. Hadi mimi nikamwambia mama, yule ni kama kijana wako. Yaani nampigania ujamaa utafikiri ni ndugu yangu mimi. Alafu mwisho wa siku naona fact anazozidi kuongea, utamsaidieje mtu? Yaani nafikiri watu tunapenda kiki kama anavyopenda yeye kiki. Mimi nikitaka kiki nitaita waandishi wa habari hata vyombo 100 vinipe kiki. Umeelewa? Ni cha kuzungumzia content ninazo, kikundi ninacho, natengeneza tamthilia, natengeneza vipi, natengeneza mavitu makubwa. Vya kuzungumzia mimi ninavyo. Sio yeye cha kuzungumzia hana, na ana hicho kinyimbo kimoja ndio anachokizungumzia. Yaani najuta tena mimi. Umeelewa? Kama huyo demu wake sijui nani tena nakaa naye jirani kabisa huyo Zuu anajiita demu wake. Umeelewa? Sijui mkewe. Jamani. Nilimpa huyu mama mbona kwa upendo huyu jamaa, lakini the end of the day anakuja kulipa ujinga kama huu. Ndio maana mimi nasemaje kitu kimoja kwamba baba, tuchezee si vijana wenzio. Hizi namba ametuzidi kila kitu, ametuzidi akili mpaka dhambi. It's true bro. Huyu ni mama yetu kama bibi yetu. Sawa? Ni bibi yetu tuseme.
Kwa unamaanisha bibi ana dhambi nyingi?
Yaani namaanisha ametuzidi vingi. Kaona vitu vingi brother, kaona dhambi nyingi.
Mimi nishakula chumvi nyingi hapa nilipo kushinda hata yeye.
Sawa?
Mimi nina watoto mpaka wajukuu. Yeye ana watoto wangapi?
Sikiliza.
Ana.
Bro, mtoto wa kwanza huyu mama anamzaa Shine akiwa amesimama. Umeelewa? Mimi mwenyewe nikifika cha kwanza nasema shikamoo mama. Umeelewa? Sasa huyu jamaa mwiteni Shine akae na mimi. Asitake kumtaka huyu mama. Kama ataka kiki aje ale bato na mimi. Na huyo demu huyo wa mimi nitamfuata face to face huyo demu. Nitamwambia mwanangu acha hizo issue. Kwa sababu napita napokaa nyumba inayofuata ni mimi, yeye hajui hicho. Na ashai kuja location ya kwangu wakati na direct. Nafikiri atakumbuka, kama mtakutana naye atazungumza. Wakati na direct na ni tamthilia.
Huyu mwanamke naye ni mwigizaji ni nini? Tunataka tufahamu kwa sababu yeye anasema ni mke wake kweli, si hatuelewi. Hebu tuelekeze, wewe unavyomfahamu huyo mwanamke ni mwanamke wa aina gani?
Nisikilize, kwa jinsi ninavyomjua mimi wewe mwanamke, nimeanza kumuona kwenye video. Umeelewa? Huyo ni kwenye video. Sawa? Kwenye video, kwenye industry ya film sijawahi kumuona. Maana kwenye industry ya film niko miaka mimi mpaka saizi 23. Toka mwaka 2000 sijawahi kumuona kama movie kake, sijaiona chochote. Sijui umeelewa kitu. Kwa hiyo huyo ni queen video. Ukisema mwigizaji hayupo, ni queen video. Yaani ni queen. Tofauti na mama leo tutamuita mwigizaji. Huyu ni mwigizaji. Sawa? Ni mwigizaji. Na ndio maana hata kwenye tamthilia yangu inayoendelea saa hizi lazima atakuwepo pia.
Ina maana yeye ni mdenguaji kwenye video za wasanii.
Yes, aenda kakatike viuno huko. Hizi namba za uigizaji haziwezi. Yaani aende sio hizi namba sisi haziwezi. Waigizaji ni chombo kingine bro. Tuna ulimwengu wetu. Umeelewa? Sasa akiendelea kusema yeye ndio mke fulani fulani, kiki wanazitaka wao. Umeelewa? Na ndio maana nimemwambia mama stop. Sitaki tena nisikie kwenye chombo chochote anazungumza tena. Sitaki, kwa sababu tunapomjibu, anapomjibu mama anazidi kumpa kiki. Sasa huyo Shani ale bato na mimi ambaye ndio manager huyu mama. Mimi ndio niliyemtafuta. Umeelewa mama na kumpa jamaa. Mama huyu ana halali mimi kunipiga. Mama jamani, light huyu jamaa angekuwa anajua bro kwamba anateseka vipi umama kwa mazingira ambayo mimi nasumbuka hadi usiku. Shahidi Mwenyezi Mungu, nipo kwenye kiti hiki. Mama amenipigia jana usiku saa 6 simu. Ananilaumu mimi. Kwa hiyo sasa lawama inabadilika kwangu mimi. Umeelewa? Swala la polisi tena mimi nikamwambia basi mama nenda, kwa sababu imefika kipindi mara kwanza tulimshauri. Umeelewa? Akashindwa. Bwana Shine tayari ushamaliza kiki, toa nyimbo. Hata akina Mondi, akina Hamo, Kiba, hata wakifanya hizi kiki wanaachia ngoma. Sasa umeelewa, wanaendelea na mambo mengine. Huu mama amechoka, hataki hizo habari. Lakini wenyewe wala hawaelewi, ndio wanazidi kupandikiza. Tukiwajibu ni kama tunampa tena kiki. Sasa kiki naomba ihame. Sasa nataka kiki, tuendelee bato mimi na yeye. Na wewe demu wake ni Twazuu. Umeelewa? Kwa hiyo bro, yule sio mke wake. Sawa? Na hapa kwa Mwenyezi Mungu mchana huu, yule sio mke wake. Yule ni kwenye video yule demu, naona hao wamekutana, wanataka kwenda viral, waende mjini. Sawa? Kwa kiki ya bibi wa miaka 60. Sasa kiki hazitafutwi hivyo, nafika kipindi mtu amechoka. Haya, huyu mama ameenda kuchukua labi. Umeelewa sasa nini kinafuata? Unajua tayari bifu hilo la maana. Na tukiongea hivi atahisi kama masiala.
Lakini tunamwambia ukweli. Na Shine hana hela ya kulipa brother. Ni huyu mama ni mshauri sana mimi. Hata asubuhi wakati anaenda kuonana mkuu wa kituo nimemwambia, mama yule unayetaka kumkamata hana hela. Hizi kiki zenyewe anatafuta kwa mgongo wako, lengo apate angalau viwili vitatu labda vitangazwa apate au aitwe sehemu. Sasa tunafika kipindi tunamzungumzia mtu, tunamzungumzia mtu. Jamani, hatutaki kiki. Na mama, mimi nataka nikwambie, hii interview leo ya mwisho naongea mimi kwa sababu udogo atazidi kutaka vibe, yani viral aizidi kwenda kwa sababu bibi anamjibu. Nimwambia bibi achana naye. Na mimi nazungumza mbele yenu, bibi sitaki tena ufanye kipindi chochote. Na kama utafanya basi mimi sitaki simu yako ilie kwangu tena. Umeelewa? Kwa sababu inafika kipindi hii issue inatuumiza. Bibi hataki, narudia tena, bibi hataki. Hizi issue tunazo si vijana.
Labda kama kuna mtu anamshauri kule au anamshauri, ana mtu ambaye anamkingia kifua, hamshauri tu kwamba bwana atoe hiyo nyimbo yake anataka kutoa au aachane na bibi kumsema, si ndio hivyo?
Bro, umesikia? Kiki zina mwisho. Alafu kuna kitu ambacho hakijui mtoto. Tuna maisha mengine, nairudia hii kauli, tuna maisha mengine. Umeelewa? Leo anamfanyia ubibi, mimi naenda kumchukia sasa Shine. Naenda kumchukia kweli kutoka moyoni. Ninaongea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa malalamiko ya huyu bibi, inaenda kipindi ninamchukia mimi huyu jamaa. Namchukia kweli, naenda namchukia kwa sababu mimi ndio sosi. Mimi ndio nilimsaidia huyu jamaa.
Mpaka watu wanasema hizi drama haziishi.
Bro, mimi sio mtu wa drama. Odemba Film sio mtu wa drama. Bro, mimi sio mtu wa drama. Nafikiri hata kwenye mitandao watu watashangaa. Bro, katika kunioji kuzungumzia masuala ya kiki ya wapuuzi, umeelewa? Mimi nyie wa kwanza mbele ya Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Nimeandikwa kwenye magazeti Odemba, nimeitwa ma interview, ma radio huko, mani ma TV, lakini interview za kazi za ukweli. Ndio maana nimeongea mwanzo bro, nikitaka kiki ninacho cha kuzungumzia. Kundi langu lina mastaa. Mimi nimesaidia watu ni mastaa. Bado nina tamthilia, umeelewa? Bado nina kikundi ambacho naweza kuzungumzia. Sasa ningetaka kiki, singeita watu tu nianze kiki hizo. Kwa mimi nazungumziaga kazi kama kuandaa watu. Bwana nina kazi nakuja, wanakuta kweli kazi nakuja. Lakini huyu mama leo hii mzigo umekuwa kwangu brother. Umeelewa? Kwa sababu huyu mama ameenda, umeona? Kwa jinsi anavyocha, kwa sababu ushahidi, akitaka ushahidi, ushahidi ni huu anaomchafua. Umeelewa kitu? Ushahidi ni huu. Si hatutaki kiki bro, mimi sitaki.
Yeye anachosema ni kwamba hata na yeye ana ushahidi kwamba bibi pia naye amemdhalilisha.
Jamaa hana akili, ni mshauri kama kijana mwenzangu. Umeelewa? Bro. Bro, nisikilize ninachotaka kukizungumza hapa. Sawa? Sio kiki, natamka neno moja. Namaanisha kimaanishwacho kisichomaanishwa hakina maana. Kimaanishwacho ndicho chenye maana kwa kuwa kimemaanishika katika vitu vyenye maana, na kisichomaanishika hakina maana kwa kuwa kijamaanishwa kwenye vitu vyenye maana. Namaanisha hivi kama kijana mwenzake. Sitaki kuongea chochote. Aache kuchezea watu waliomzidi umri na akili pamoja na dhambi. Mimi namshauri kama kijana tu, nimeongea kiutu uzima. Sawa bro? Aache huu mama shagafirika, kuna kitu kipo. Narudia tena, aache, aache. Tuye tukafatana baadaye tena tunaanza kusema bigijiza kukanga mafuriko ya nyasi tata la mfumbi litati tata. Aache, mimi narudia tena aache. Bro, ukijua kushoto kuna watu wanajua kulia. Huu mama anavyolalamika kuna watu watampa akili ya ziada. Ndio maana watu wanasema ukikuta mwanamke ndani ya nyumba ameanza kutoa sauti, jua kuna akili ya ziada. Na hivyo hivyo hata kwa mwanaume. Ukikuta mwanaume ameanza kutoa sauti kubwa kwako, kwa mwanamke, jua kuna akili ya ziada imeongezeka. Sasa asije huyu mama kaongezwa akili. Kuna mtu anaweza asiende polisi brother, afa akaenda kulia na magoti. Akasema ala ala ala, sijui mnaitaga nini zile, zikaenda zikamwasili mtu. Sababu huyu mama ameshakasirika brother. Shahidi Mwenyezi Mungu. Na hapa mimi Mnyakyusa ambaye haki ya Mungu. Ngojobe Kinyakyusa one. Huyu mama kalele, yani huyu mama amechukia. Kama mnaona kiki it is okay. Maana tumezoea vijana kila kitu kiki, kila kitu kiki. Mi bro napoteza muda wangu nakuja huku, itakiwa niwe kushuti saizi. Lakini nakuja kwa ajili ya kumtetea umama, na mimi ndio sosi. Mimi ndio muunganisho hiki kitu. Leo mtoto kiki, umama kiki. Hivi kweli Shani brother, mbele ya Mwenyezi Mungu, kweli yule Shani anaweza kumlala huyu mama? Kweli akalala na huyu mama? Bro, hata wewe yani kimazingira, huyu mama mtake Shani?
Umama ametulea kama watoto wake mpaka leo hii bro, tunakuwa sasa angetutaka Shani ana nini? Kwa sababu hata kihela anizidi mimi. Anizidi kihela, hata kimazingira naoishi anizidi chochote. Huyu Shani. Na ndio maana alikuwa na uwezo wa kumbeba huu bure. Mimi usimbebagi bure, akija kushuti nampa bro hela. Umeelewa? Shani ni mtoto ambaye hata uwezo wangu mimi at least nina milioni 3. Shani ana nini yule? Umeelewa? Awashukuru nyinyi mnampa kiki, sidhani hata kama anawapa nauli. Kwa sababu anawapa, mnampa kiki, anaenda viral, anaanza kuonekana. Ana nini Shani? Yaani ana nini yani cha kwamba eti huyu mama alimtaka? Handsome boy no. Ana fedha no. Ana nini yani? Kwa sababu bro, ili ufuatwe lazima uwe na kitu.
Mtu wa gym.
Gym. Gym. Gym ndio hii gym tunaizungumzia gym, watoto siku hizi wanabeba vyuma, matokeo yake wanakuwa wanawake. Mera kitu unaona anatembelea viclown, anatembelea vinini, kumbe ameshakuwa anashindwa kujihangaisha kama kijana, ndio kama hivi. Unaolewa mjini hapa kwa sababu atakuwa na kiki, ataenda viral, ana pesa bro. Umeelewa? Ataenda viral, hana pesa. Mmempa nguvu, nyinyi mna nguvu, mmempa nguvu, ameenda. Hela hana. Itabidi atafute wanaume wenzio wafanye ya kwao. Umeelewa kitu? Alafu akishafanya ya kwao, mnamkuta Shine anatembelea Kigali, mara kesho unajua nini? Tayari huo show wetu tamesha left group. Mjinga huyu mtoto. Anataka ku left group kwa sababu anautafuta ustar, ataupata ustar anaotaka, lakini ataleftishwa group.
Bi mkubwa, na wewe kweli umemdhalilisha huyu kijana?
Mimi nimemzalisha kinini? Kumzalisha kivipi yani? Nimemzalisha vipi?
Kwamba yeye anaonekana ni kijana halafu anatoka alikuwa anataka kumuoa mwanamke ambaye amemzidi umri mkubwa sana, ni mtu ambaye ni kama bibi yake.
Haya yote aliyapanga yeye. Mimi nilikuwa namfuatisha yeye kwamba mama tucheze hivi mke na mume, kusudi nini? Nitakapoachia mwimbo watu watasema hey, kumbe ulikuwa ni mwimbo. Mimi nilikuwa sijui.
Sasa hapo nani ambaye amemdhalilisha mwenzake?
Yeye ndio alionizalisha mimi.
Brother, ngoja. Kitu kimoja.
Sikapanga yeye, nimepanga mimi.
Tunakumbuka nyuma kidogo. Wimbo wa Piko unaujua? Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongo. Unakumbuka? Alicheza karakta gani yule? Alikuwa ni msichana yule amle. Sasa nani ilitakiwa kati ya Piko na yule bibi, nani amlipe mwenzie?
Ya, Piko inabidi amlipe yule mwenzie, amlipe yule mama.
Ndio kitu ambacho kipo hapa bro. Umeelewa? Wauangalia ule wimbo, yule ni bibi ameact mle, ndicho kilitakiwa kifanyike kile, si kingine. Huyu ni mwigizaji, mwigizaji anavaa karakta yoyote. Umeelewa kitu? Na mimi nilishaona kwamba future, yani inafika kipindi huu mpuzi inaonekana misaada yetu imekuwa tayari ni dhambi. Nimerudia tena, ninamshauri huu mtumbwi anauchezea huu. Huu. Mimi sipo, sijui, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu bro mimi sikufichi. Namshauri yes ataisikiki. Haya, ila huyu mama narudia tena amegafirika, moyo wake ushakunjamana. Afu tuone huyu Shine atafika wapi? Kwa sababu sasa anataka afike kupitia ubibi, atafika wapi? Yaani plani nilifikiri kama kijana mwenye akili akae kitako ajua anafanyaje. Okay, nyimbo ameshatengeneza. Anasema ipo. Achie video, ashamaliza jambo lake. Apate show, apate hela ili waendelee kusalimiana na huyu mama. Bro, tuna maisha mengine licha ya kwenye TV haya tumnao tuojinyie.
Kwa akishatoa nyimbo nyewe mnakuwa sawa naye.
Okay?
Mimi sina shida nayo.
Hivi umesikia? Shida yetu. Nyimbo ni mali yake. Nyimbo ni mali yake. Sasa nyimbo, umeelewa? Tulichokuwa na kisupport si ni nyimbo yake. Umeelewa kitu bro? Sio kwamba eti sisi labda tunataka toe nyimbo si atatulipa. Shine ana hela ya kutulipa sisi.
Mnataka tu watu muthibitishe kwamba bwana ilikuwa kiki ya nyimbo.
Bro, hatutaki si udhibitisho huo pia. Tunachotaka sisi, umeelewa? Tunachotaka sisi aache kumuongelea. Mimi ninachotaka mimi, aache kumuongelea huyu mama. Sawa, aache kumuongelea huyu mama. Huyu mama mimi ninamheshimu bro. Umeelewa? Na mimi ndio source, yani kinachofanya hadi niongee na nyie ndio source, la sivyo mimi ningekataa brother kuzungumza chochote. Akasa ningezungumza kuhusu yeye nini? Anihusu. Lakini mimi ndio source, ndio nimemtafuta huyu mama na kumpa nani yule jamaa Shani. Umeona? Ndio hiyo sasa. I say atoe nyimbo asitoe nyimbo atajua anakataa.
Yeye anadai kwamba yani mimi ndo nimemfuata yeye. Nilimjua wapi mimi Shine?
Sasa sikiliza, umesikia bro?
Tena miaka miwili.
Bro.
Haya, miaka miwili wapi?
Bro, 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 umesikia? Ninaapa mimi. Sawa? Mimi nina kizazi naendelea.
Kumpa nseme mke wangu watoto. Kama Shine hakunitafuta mimi, kuambia kitu kimoja bro. Kama Shine huyo hakunitafuta mimi kumtafutia huyu bibi afanye naye video, kama ni uongo kama anavyokataa, basi mimi bro nazidi unajua kutafuta watoto eh? Yes, natakiwa niendelee kupata watoto. Sawa? Naomba Mwenyezi Mungu afanye chochote juu yangu, pengine nisipate mtoto mwingine tena, huyo mtoto niliyekuwa naye ametosha. Au mimi nipate matatizo, hata na gari nigongwe napofika nyumbani. Kama hakunitafuta mimi Shine kumtafutia huyu bibi afanye naye video ya nyimbo. Sasa nakataa hivyo, na yeye hivyo hivyo akaape kiapo nilichowapa mimi. Na hata kama mama upo msafu hapa au Biblia niishike, kama hakunitafuta mimi Shine, basi mimi kizazi changu kio mwisho leo hapa ninapokanyaga hii ardhi.
Kuna Biblia humu ndani au msafu?
Itafute kama ipo.
Na msafu, wewe si Muislamu.
Lakini sina hapa.
Umesikia sasa? Mimi hapa na hapa kama niko mahakamani, mimi Hosea Kapangala aka Odemba Film, kama Shani hakunitafuta mimi hapa kwamba namhitaji huyu kama kuni video ya nyimbo yake, basi Mungu alaani kizazi changu. Asilete ujinga kabisa. Huyu bibi ashagafilika. Sio kila mtu anataka kiki jamani. Na Watanzania mimi nataka niwaambie wasiishi kwamba kila kitu nyinyi mnashuti kiki. Mnashuti habari ambazo zingine ni za ukweli, kama hii ni maisha halisi ambao yapo ni ya ukweli. Wasifikiri kila kitu kiki, kila kitu kiki. Ah, hao kiki sio kiki bwana. Kiki tupoteze muda wetu kutafuta kiki. Ningetafuta kiki kwenye kundi langu la Odemba Film. Umeelewa kwamba lizidi kukua liwe kubwa mwalione. Lakini sasa huko tumeshatoka. Hatuna mambo ya kiki, tunaongea maisha ya mtu reality yani. Haya ni maisha ya mtu.
Anaumia.
Anaumia. Ushani aache.
Na
Umeelewa? Tutakuja kulaumiana unajua. Hivi vitu vingine tutakuja kulaumiana brother. Itafika kipindi tutalaumiana ujue. Watu wanatafutaga ubaya hivyo. Tutalaumiana ujue.
baba kwema.
Mwenyezi Mungu sio Odemba wala sio Shani. Mungu anabaki kuwa Mungu. Huyu mama anapogafirika huyu, Mungu anafanya ya kwake. Sawa? Sie baadaye mnaanza si kimeenda kimerudi, hatutaki jamani. Narudia tena, mimi kama manager wa mama sitaki. Huyu Shani anatafuta nini?
Mnaweza mkaja mpaka huku kwenye nani?
Kiki imetosha. Mwisho mama sitaki azungumzie.
Huku Mambo Sasa hoteli.
Na kama mkimtaka, naomba na nyie waandishi wa habari msimtafutie huyu mama, nitafuteni mimi.
Njoo mpaka Mambo Sasa hoteli.
Mimi ndo nitadili kuongea na Shani. Huyu mama imekufa, imetosha.
Mambo Sasa hoteli.
Imetosha. Na nimemwambia sitaki tena habari hizo. Tukitaka kuzungumzia hizo habari, tuzungumzie habari zingine. Mumuoji sasa kuhusu kazi zake mama sanaa, ili mumpe nguvu.
Kwa Magnesi hapa.
Huyu anatakiwa ojini kazi zake. Ana kazi gani na kuja watu wampe nguvu. Tumeomba msaada mama asaidiwe. Shani ana block. Mbona shetani mbana riski za watu? Huyu mama inabidi asaidiwe brother. Niliongea wiki ngapi zilizopita kwamba huyu mama anatakiwa msaada. Yeye ana block. Hivi atampa yeye msaada? Anapo block riski, make riski Mungu anatoa lakini zinapita mikononi kwa watu. Anapo block riski za huyu mama anategemea nini? Huyu mama inabidi asaidiwe.
Yeye mwenyewe hajamlipa, amemdhulumu.
Amemdhulumu. Hakuna bro deni baya kwa Allah kama la kudhulumu. Ukikuta mtu analalamika kwa sababu ya dhuluma bro, Mwenyezi Mungu achekee hiyo. Dhuluma bro ni mbaya bro. Siongei kiki, dhuluma ni mbaya. Yule jamaa kamdhulumu huyu mama. Kamdhulumu Shani. Baada ajitetee anazidi kuongea fact eti mimi ni naona aibu kulizungumza. Anaweza kweli akalala kitanda kimoja na umama. Kweli? Au tunazungumza tu mradi tupate. Sawa, brother, endelea kupata kiki bwana. Hongera bwana, Mungu akubariki sana. Endelea kupata kiki eh baba.
Huoni kama hiki kitu atawajibu labda?
Kawaida yake kujibu. Kawaida yake akijibu, mimi hapa brother, mimi hapa, umeelewa?
Kijibu mtafanyaje?
Siongei chochote. Sawa, siongei chochote. Kitachofuata ni kimya kimya, kwa sababu watu wataanza kufuata kimya kimya. Mtu anaenda polisi kama hivi, mama ameenda kimya kimya, ameenda polisi, ashangana dakwa, asija kaomba msamaha. Umeelewa kitu? Sababu naamini kabisa isimame nguvu yangu, isimame nguvu ya mama, isimame na watu walio nyuma yangu. Shani akikamatwa ni kitu kingine. Sawa brother, ni kitu kingine. Sasa yeye anahisi sijui tunatafuta kiki. Nirudie tena, narudia tena brother, mimi ndio uliongea na mimi kwenye simu. Unajua, najua very well. Uliongea na mimi. Endelea brother, haya tuna maisha mengine. Si hatuna cha kufanya bro, kama ulivyosema umama hivyo, msaada wake aliofanya kama ni hii, sawa brother, tunashukuru.
Bi mkubwa, una la mwisho la kuongea kwa watu ambao labda wanafuatilia na huu mkasa na hiki kisa ambacho kinaendelea? Na sisi huwa hatufanyage kiki, ila tumeamua kufanya hichi kitu na kufuatilia kiundani zaidi hii habari.
Mimi sina lolote la kuongea, ila mimi nimesema namwachia Mwenyezi Mungu basi.
Kwa hiyo RB uliochukua hauifanyi kazi.
Yaani mimi akiendelea tena kuniongelea mimi, basi kitakachofuata asije kalaumu. Kitakachokuja kufuata asije kalaumu.
Na huko Mtwara hutaenda.
Hiyo siri yangu mimi mwenyewe. Hiyo ni siri yangu mimi.
Bro, umesikia? Iko hivi kitu kimoja ukiweze kijua. Si tuko chini ya sheria. Hii kauli huwa naiongea sana. Sheria iko juu yetu. Sawa brother? Na sisi mpaka ameenda mama kuchukua Rabii ni kutaka kumuonya bro. Ni dogo young bro, huyu ni kayang. Ni kumuonya tu. Sasa akiendelea kufanya hivyo tutajua si cha kufanya. Polisi ipo, lakini masuala ya Mtwara ni siri ya mtu. Umeelewa bro? Mtu anaweza kukaa chumbani huko kama umemtendea dhambi, anachoma tu kimshumaa na mshtakia Mwenyezi Mungu. Umeelewa kitu? Wewe kinakupata chochote. Sasa yeye anahisi atatoka hivyo. Wenzia akina Mondi akina nani wanapangaga au makiki akina Kiba wanakaa wanakubaliana. Brother, sio anavyofanya yeye. Wenzia wanakaa kitako wanaelewana, yeye anatengeneza bifu. Umeona? Huyu mama ashachoka, alafu ilibidi sasa, umeelewa, amehamishia kiki na huu demu wake Zuu anaojiitana mtu na bwana, wakati mimi najua watu wote wasanii hao, mwingine mnenguaji, mwingine ndio huyu anajiona mwimbaji. Itakuwa kwanza nina wasiwasi pia kwamba itakuwa ameimba ki underground sana, hajui kuimba, ndio maana naogopa kutoa nyimbo. Maana bro, upindue, kuna Mondi, kuna Kiba, kuna Hamo katikati, kuna kina nani hawa wapo katikati bro. Umeelewa? Wapindue uingie kwenye game ni kazi. Umeelewa kitu? Na hisi na wasiwasi. We jamaa sio mwimbaji mzuri. Na ajue kabisa mtu ambaye anabato naye na atapotoa nyimbo, ajue kabisa anabato na mimi tena sio huyu mama. Lazima nikague ajue kabisa. Maana najua remix, najua nini, kila kitu. Najua kwenye ngoma, umeelewa? Kabla sijawa naigiza mimi, naigiza, niseme nilikuwa naigiza, nilikuwa mwimbaji pia. Kwa hiyo ajua kabisa anayeongea naye pia ni mwimbaji. Kwa hiyo hanidanganyi kokote kwenye film kuigiza, kwenye kuimba pia hanidanganyi. Na wasiwasi yule brother hajui kuimba. Pengine goma lake bovu, kiki kubwa kuliko goma. Anaogopa kiliachia kuna utoporo. Tupo hapo ndaji kweli. Maki nyimbo ikiwa mix mbaya, najua haijagongwa snare, haijagongwa nini, hamna kiki humu, hamna, ninaelewa. Umeelewa kitu? Maana nimekaa lebo mimi kwa Duli miaka ya kutosha. Toka inaanzishwa The Hub Record mwaka 2006. Umeelewa kitu? Niko kwa Duli. Kwa hiyo naelewa mziki ni nini. Na nina nyimbo nyingi tu. Umeona? Sema game limenivuta mimi kwenye kuigiza, sio kuimba. Japo nina mangoma kibao. Kwa hiyo huyu mtoto unaogopa kutoa ngoma ni kwa sababu pengine ameimba madudu. Aachie tu hivyo hivyo, sitampokea. Maana asilimia nyingi wa Tanzania tunapenda ujinga kuliko haki.
Labda hana pesa, maana mnasema pesa, labda hana pesa ya kuachia hiyo video.
Brother, nikwambie kitu.
Labda nyimbo.
Bro, kuna management nyingi bro. Ukijua kuimba wanakusogeza. Mziki wa siku hizi rahisi sana brother. Hata hapa angewafuata nyinyi, umeelewa? Kama najua analia njaa na waombaga. Naombeni mnisaidie. Wewe huwezi kushindwa, huwezi kushindwa kumsaidia yeye. Akamwambia nina nyimbo yangu Fox, naomba, una viewers wengi na watu wengi. Bwana, nyimbo yake huyu kijana anatoa, utashindwa kumpa promo wewe? Jibu swali, utashindwa kumpa promo?
Bwana tushindwe
Sasa kwa hiyo kama mmeweza kumpa promo bure bure hivi yuko viral, atashindwa kwenye nyimbo? Amefanya kazi kijana amejitoa. Mtashindwa kumpa? Mtampa tu kwa sababu mnaona kijana anatafuta nguvu. Kama mimi nilivyompa huyu bibi kuona yeye anatafuta nguvu bure nikampa. Matokeo yake anabadilisha inakuwa eti kiki, vile bibi ali nini nini nini. Kama sio kiki, ziko wapi zile magorofa? Nionyesheni magorofa huyu alikuwa anaonyesha ubibi.
na magari.
Yako wapi? Kajamba nani mnaenda kununua gari ya milioni 24 sijui 20 ngapi?
Milioni 27.
27. Kajamba nani mwenyewe sina hiyo milioni 27 ya kununua hilo gari. Sina. Nainusia kajamba nani nani Odemba nani mkubwa. Napata matangazo nataka sina. Umeelewa? Huyu mama hiyo milioni hii. Brother, naomba kama sio kiki, nionyesheni vitu hivyo. Kwanza sijui hata alienda hadi gani. Nyewe hamna noma. Nionyesheni hiyo nani? Hiyo balozi.
Balozi kule tulienda.
Mlienda wapi?
Si ubalozi?
Ubalozi wapi?
Hapo nani hapa?
Kinondoni ile.
Ubalozi utakuwa Marekani huo.
Marekani pale.
Marekani. Umesikia brother? Hiyo kama sio kiki. Warudie tena wanionyeshe, bibi akanionyeshe hiyo nyumba yake, anionyeshe. Maana inawezekana namsaidia mtu tajiri bwana, huwezi jua. Wanionyeshe hiyo nyumba, wanionyeshe nao magari. Ameacha kuninunulia mimi ambaye najuana naye toka 2000 na ngapi huko, ameenda kumnunulia Shine kwa sababu Shine ni Samboi, sijui nani, sijui yeye yuko nini, yani sijaelewa yani Shine ana nini. Umeelewa kitu bro? Wanionyeshe kama sio kiki, si anadai sio kiki, wanionyeshe. Yes.
Haya bwana, nadhani tutakuwa tumeongea vitu vya kutosha hapa na sijajua kama Shine atajibu au na ataogopa kwa hichi kitu au atakuja kuomba msamaha, kwa sababu tunachotaka Shine haje kuomba msamaha, aombe radhi.
Hata asipoomba msamaha, asinizungumzie tena, mimi sitaki. Sitaki kabisa. Kama yeye anataka hiyo kiki iendelee ya kwake yeye, basi aendeleze yeye na huyo mwanamke wake. Mimi sitaki kunizungumzia tena. Sitaki kabisa.
Hapo sasa tumekuelewa.
Ndio hivyo.
Bibi hataki kuzungumziwa tena, ndo tunachokizungumzia bro. Umeelewa kitu? Asimzungumzie. Yaani tunachotaka sisi. Kwa nini asiache kama yeye anajiamini yuko viral, kwa nini asiache kumzungumzia bibi? Aache. Yaani tunachokitaka sisi aache kumzungumzia yani vibaya, kwa sababu huyu ni mama yake, ni bibi yake. Aache kumzungumzia vibaya, sijui alikuwa mpenzi wangu, alikuwa nini, sijui nini. Alafu nilichogundua huyu mtoto ni mshamba sana, hajui kiki wenzake wanavyofanya. Narudia tena, ni mshamba, hajui kiki wenzao wanavyofanya. Kwa sababu kiki ni maelewano bro ya watu wao.
Si mwanzo walielewana na ndio maana ilikuwa mzuri, sasa hivi inakuwa mbaya kutokana na maelewano yalishavunjika.
God, maelewano. Sasa anapofika mwenzako anakuambia bwana imetosha, inabidi muelewe, toa hiyo nyimbo, mimi unakipata. Umeelewa kaka? Sasa akifanya hivyo ataharibikiwa na nini? Kwamba ninamheshimu, yani tunachotaka ni heshima tu, namheshimu ubi mkubwa, ni mtu mkubwa, amenizidi umri kama nilivyoongea, amemzidi kila kitu. Umeona? Yeye
Hata angetoa hiyo nyimbo mapema, bibi angesupport.
that good. Wewe una akili sana. Angetoa nyimbo katika maelewano, hata mimi ningesupport. Kwenye akaunti zangu zote ningetuma. Ningeomba watu wakubwa msupport. Umeelewa? Maana mimi mwenyewe najuana na wana music wakubwa, bwana ndugu yangu tumsupport. Angeendelea na ustaarabu ule wa kwanza. Mbona simple? Kama bibi aliyeweza kufanya kiki mpaka wakafikia ile hatua ya magari, hatua ya nini bro, angeshindwa kusupport nyimbo? Angecheza hadi video yake, angeshoot video anacheza vile, ingeenda vizuri zaidi. Angeanza kupata show, hata kaitwa mpata kalaki. Kijana anatafuta amepata brother. Umeona? Lakini yeye kaja kuharibu kabla. Ndio maana nimesema huyu jamaa sio mwimbaji huyu. Ana shida huyu. Alafu bibi ana shida huyu, achana na hii kiki ya mwisho kwa huyu bibi. Mmetaka kuongea naye nipigieni mimi simu, wote mna contact yangu. Nipigieni nitawajibu kuhusu mbugila mmoja huyu. Jinga huyu, mimi sitaki kuongelea tena hayo mambo bwana. Achana naye, atajua yeye na maisha yake, anayokitafuta atakipata.
Na watu wamesema Odemba unaongea vitu vizuri sana, baadhi ya comment kwa kile kitu ambacho umeongea majuzi. Hongera kweli.
Asante bro. Kwa nini naongea hivyo? Bro, mimi nimezaliwa na mwanamke. Umeelewa? Mwanamke ni nembo kwenye maisha yangu. Sawa? Alafu mi huyo mwanamke nilimzika aliyenizaa mimi. Waliobaki wote ni mama zangu mimi. Unapomdhalilisha mwanamke bro, unatekenya mahakama akili yangu, unasigina zile mboni za macho yangu, na kidonda afu na kichoma. Mwanamke ndio maisha yetu, mwanamke ndio nembo. Tanzania haiwi bila mwanamke. Umeelewa? Unapomzungumzia mwanamke unamzungumzia mama. Ndio maana nimesema hivi, huyu mtoto bifu lihamishie kwangu, sio kwa mwanamke, sio kwa huyu bibi aliyemzidi umri alafu ni mama. Mama bro, mama bro mbaya akiwa mzima unapokuwa naye.
Pole sana mama.
Asante, mama anakuwa mbaya akiwa mzima, lakini the end of the day akienda chini kwenye udongo mama anauma. Alafu huyo huyo mwanamke anakuja kudhalilika, anamtukana. Huyo huyo mwanamke alijitolea kwa ajili ya kuitaka kumsupport yeye mwenyewe, lakini mwisho wa siku kitu kinachotokea ni kwamba tayari anakuwa maumivu kwa huyo mwanamke. Mimi napata simu ya huyu siku anasikitika, inaonekana mimi hapa Odemba ndio tatizo, Kaka, mimi ndio tatizo kwa sababu mimi ndio niliyemtafuta mama na kumpa kuona anafaa kwenye ile character. Ndio maana nikasema jamani wa Tanzania, tafuteni nyimbo ile ya Piko, muangalie bibi kizee aliyecheza mle ni msichana, ni bibi kama huyu kaka. Ndio maana nikamsupport Shani, ilikuwa ni sisi kumsupport brother. Niongelee nini Shani anielewe? Niongelee nini wa Tanzania nielewe? Inafika kipindi wanatuumiza sisi, tunapata hasira. Huyu ni mwanamke, ache kumdhalilisha mwanamke. Mimi sio mtu wa kiki brother, huyu ni mwanamke jamani, umeelewa? Mama yetu huyu mwanamke athaminike, kwa sababu itafika kipindi sasa taanza mkija mara pili nitashtaki kwa Mama Samia aingilie kati, labda atoe kauli yake moja, maki wanadhalilishwa wote. Sijui nimefanya hivi, nimelala naye kweli. Umama unaweza kulala naye? Unaweza kulala na umama? Mimi nimemaliza brother, hivyo.
Haya bwana, nadhani Odemba hapa kaongea kwa uchungu sana, anataka hata kulia kwa sababu tumemkumbusha vitu vingine ambavyo ni vya muda ambavyo vimepita. Lakini nadhani mtakuwa mmeelewa kwa kiasi kikubwa kinachoendelea kwamba bibi haki zake ndo alizokuwa anapigania, kwamba na hataki tena kuongelewa kwenye haya mambo, na sio kiki na sio drama, kwa sababu na sisi Foxe TV sio watu wa drama. Hii ni hard movement, unajua kila mmoja anapitia movement nzuri na nyingine ni mbaya. Kwa hiyo hii ni movement ambayo ni mbaya zaidi ambayo imeenda kutokea kati ya bibi na yule kijana. Walikuwa na maelewano mara kwanza ya faragha private, walielewana na sio wenyewe tulishindwa kuelewa kile kilicho kinaendelea. Lakini sasa hivi tunaanza kuelewa kila kitu ambacho kinaendelea. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa. Kuna matukio mengi sana hapa ya kijamii utakutana nayo. Kuna watu wanaomba msaada, kuna watu wanapitia changamoto, wanaumwa, wagonjwa wa hali mbaya sana wanapitia hapa. Kuna wengine wanapitia katika movement ngumu sana za kimaisha. Unaweza ukasikiliza na ukajifunza kitu mambo ya dunia yanaendelea, hususan katika jamii zetu za Kiafrika.